Siku zote bwana, Tanasha Donna ni mmoja kati ya wadada ambao wanaonekana kabisa wakiumizwa na mapenzi yake, na amekuwa mpaka sasa hivi haeleweki kwamba wapi atue lakini wapi asitue. So Tanasha anaonekana bado kumpenda Diamond Platnumz, Simba mtoto wa Tandale, na hii yote inatokana na vile tu ambavyo kuna kitu ambacho yeye ameweza kupewa na Diamond Platnumz ambacho mimi na wewe hatuwezi kujua, lakini yeye mwenyewe ndio ambaye anajua. Kusema za ukweli ni kama vile watu wanasema kwamba Tanasha hana ule uwezo wa kuweza kumpoteza Diamond Platnumz kwa sababu yeye ni mmoja kati ya watu ambao waliweza kufall kwa Diamond Platnumz, na kitu ambacho yeye kiliweza kumsababishia mpaka akafall anakijua yeye. So ni ngumu sana kwa sasa hivi kujiuliza maswali mengi sana kwamba kwa sababu gani Tanasha Donna Oketch hawezi kumwachia Diamond Platnumz. Unaweza kujiuliza leo mpaka kesho mpaka kesho kutwa, lakini pia usiweze kupata jibu lolote. So Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wasichana wazuri sana kipande kile pale cha Kenya, na ni mmoja kati ya wadada ambao ni waimbaji kwa sasa hivi. She's an artist na yupo anafanya good sana by the way, na ni mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakitisha sana na amekuwa akipendwa sana kutokana na kile kitu ambacho amekuwa kikifanya, kwa sababu always ukifanya kitu kizuri lazima kila mmoja ajue kabisa wewe uwepo wako katika tasnia, lakini pia uwepo wako kwa kila kitu lazima ungeweza kupenda. So bwana, Tanasha Donna Oketch ni mmoja kati ya wadada ambao wana tagi kubwa sana, lakini ukiachana na tagi kubwa sana pia ni mmoja kati ya wadada ambao wanajirespect sana, na kila mmoja amekuwa akiona ule uwepo wa Tanasha Donna Oketch katika kila kitu kwamba ni mmoja kati ya watu ambao inabidi waweze kupewa pongezi, lakini pia waweze kurespektiwa kutokana na kile kitu ambacho yeye amekuwa akikifanya katika jamii. Tanasha Donna Oketch ni kama vile ameweza kufunguka kwa watu wake wa karibu kutokana na vile ambavyo yeye angeweza kumpenda Diamond Platnumz Simba, lakini hii inaonyeshana tu kwamba ameweza kusema yale ya moyoni, na siku zote mtu anaosema ya moyoni ndio mtu ambaye anatakiwa. So unavungavunga mara vile mara hivi, kumbe unapenda kitu fulani, inakuwa haipo sawa, lakini pia inakuwa kama unaongopea nafsi yako. Lakini kwa upande wa Tanasha Donna Oketch anaonekana yupo right, na hata kama kwa sasa hivi yupo mbali na Diamond Platnumz, but one day watu hawa hapa watakwenda kwenda sawa na kila kitu kitakuwa sawa kwa upande wao, na kitu hicho hapo ndo kitu ambacho kimekuwa kikimpa moyo sana kikiwapa moyo sana mashabiki wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha, kwa sababu kila mmoja amekuwa akitegemea ama akitaka kitu kizuri sana kutoka kwa Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch. So bwana, jinsi mapenzi yanavyokuaga ndio hivyo, na unaona kabisa mtu kama Tanasha Donna Oketch hawezi kuongea uongo, lazima aongee yale ambayo yeye anafeel katika moyo wake, kwa sababu mtu pekee ambaye anaweza akamsaidia katika moyo wake ni yeye mwenyewe, na yeye mwenyewe ameshasema kabisa kwamba hawezi kuwa na moyo wa kumpoteza Diamond Platnumz. That's why Tanasha Donna Oketch amekuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakiongea ukweli na hataki kuongea uongo, kwa sababu siku zote uongo huweza kukuweka kukunyima uhuru, lakini pia kuweza kusababisha matatizo mengi sana, kwa sababu the way ambavyo utaongea uongo inamaanisha kwamba unaudanganya moyo wako, na unapodanganya moyo wako ujue hilo ni swala lako ambalo wewe utakuwa ukiwa na maumivu katika moyo wako, hali ya kuwa watu watahisi upo sawa, kumbe wewe haupo sawa. Yes, unaweza kuona Tanasha Donna Oketch anaona kabisa hawezi kusikiliza mtu yoyote juu yake yeye na Diamond Platnumz, kwa sababu the way ambavyo yeye anaamini kabisa kwamba hawezi kuwa mbali na Diamond Platnumz, whatever the case, nani atasema nini wala nani atazungumza nini, bali yeye angeendelea kuwa mmoja kati ya wadada ambao wangeendelea kuwa karibu na Diamond Platnumz na wangeendelea kushauriana vitu mbalimbali, lakini pia wangeendelea kuwa pamoja, lakini pia wangeendelea kuona jinsi gani ambavyo wangeweza kufanya vitu ambavyo vingeweza kufanya maisha yao yawe bora kuliko kuwa wanagombana gombana. So Tanasha ni moja kati ya watu ambao siku zote wamekuwa wakijiamini sana, lakini pia kile kitu ambacho amekuwa akifanya kimekuwa akifanya kwa sababu ambazo yeye amekuwa akizijua. So whatever the case, watu ongeeni, fanya nini, lakini Tanasha Donna Oketch yeye yuko pale pale katika misimamo yake. Siku zote watoto huweza kuunganisha watu, na tunaona kabisa Tanasha Donna Oketch bado atabaki kuwa mmoja kati ya wadada ambao wamekuwa wakiamini kabisa kwamba Naseeb Junior ameendelea kumuunganisha yeye pamoja na Diamond Platnumz, na kitu hicho hapo ni kitu ambacho kimekuwa kikiwapa uhuru mkubwa sana na kutoweza kutengana milele, kwa sababu mnapokuwa mna watoto basi inakuwa ngumu sana kuweza kutengana milele, tofauti na watu ambao hawana watoto. So unaweza kuona mtu kama Tanasha Donna Oketch ni kama vile ameweza kulamba dume kwa upande wa Diamond Platnumz, kwa sababu hiyo itakuwa milele na milele mpaka mwisho wa uhai wao, maybe ndo wanaweza kuseparate, lakini kwa sasa hivi unaona kabisa kila kitu kipo kama vile ambavyo watu ambavyo wanaona, kwa sababu the way ambavyo mtu unaweza kuzaa naye basi kila kitu kingeweza kuwa sawa, lakini pia kila mmoja angeweza kuona kabisa yes, this is this. Sometimes kwenye mahusiano watu huweza kuongea maneno ya hasira kutokana tu na vile ambavyo wangeweza kuzoeana, lakini pia kutokana na misunderstanding mbalimbali, na ndio maana unaona sometimes Tanasha Donna Oketch anakuwa mmoja kati ya wadada ambao huweza kuwa tofauti, lakini pia anapokasirika pia ustaarabu sometimes huweza kumwishia na kuweza kuongea mpaka kitu ambacho watu wengi huweza kusema da, mpaka Tanasha Donna Oketch huweza kuzungumza maneno kama haya, kwa sababu the way wanaume sometimes wanazingua, na ndio maana sometimes pia wadada pia huweza kuwajia juu, na ndio maana unaona kama vile Tanasha Donna Oketch aliweza kusema kwamba Diamond Platnumz si chakula wala si nini, bali yeye si chochote katika maisha yake, bali angeendelea kusonga na maisha yake na asingeweza kumsumbua kwa chochote kile. Na Tanasha Donna Oketch anaonekana amejipanga vizuri katika maisha yake. So ni kama vile mchawi kwenye mahusiano huweza kufahamika, lakini pia unaweza ukathink kitu ambacho si sahihi, kama vile ambavyo Tanasha pia inaonekana kabisa anaamini Mama Dangote anaweza kuwa mmoja kati ya chanzo ambacho kimeweza kusababisha mapenzi yake yeye na Diamond Platnumz yakaweza kuporomoka. By the way, unaweza kusema chochote, lakini pia sometimes unaweza kuona kabisa kwamba Diamond Platnumz ni mmoja kati ya watu ambao inabidi wawe makini, na sometimes inabidi tu achague kwamba yupi awe naye lakini yupi asiwe naye, lakini pia sometimes inabidi awe mmoja kati ya watu ambao inabidi atumie akili zake, hata kama kweli yule ni mama yake, lakini kwa mapenzi yake basi asiweze kumwingilia, kwa sababu the way ambavyo anaweza kumwingilia, anaweza kumuondoshea msichana mzuri sana katika maisha yake ambaye asingeweza kumpata kama yule tena.